Mambo vipi watu wangu? Thank you so much for joining us. This is Masiga TV. Tuko maeneo ya Kayole hapa na niko na lovers ambao nitakuwa nazungumza na wao. First of all, wajitambulishe, waseme wanaitwa kina nani?
Mimi naitwa Fanis Ndandu kutoka Mumias.
Miasa.
Antu Barasa from Kitale County.
Nyinyi mlikutana lini? The first time?
Okay, first time tulikutana 3 months ago. Yeah.
3 months ago.
Yeah.
Hey, wapi?
Okay, like huku hivi tuseme Ruai.
The first thing is mkimeet for the first time, nani mwenye aliapproach mwingine wa kwanza?
Mimi kama boy, unajua saa boys ndio hapana kwa approach, ana approach dem, unacheki. Yeah.
Ni kitu gani ilikuvutia kwake for the first time?
Okay, like nimuona anavutia, yani anapendeza, ikabidi nimwambie ukweli, eh? Yeah.
Kitu yenye ilikuvutia kabisa exactly kwake ni nini?
Okay, maongezi yake vile niliona anaongea, nikaona ni mtu ako na heshima, anaelewa, ako na upole fulani, ikabidi nimwambie ukweli, nampenda. Yeah.
Mami, for the first time ukiona our guy hapa hivi, ni kitu gani yenye ilikuvutia kwake?
Mimi niliona ako tu sawa, kuna heshima zake, nikaona tunaweza kawa na yeye.
Hiyo mara ya kwanza kwa approach, uliona kwamba unaweza mkubali ama ulimkubali from there and then?
Nilimkubalia tu hapo vile aliniomba request nikamkubali tu.
Hiyo time yenyewe alikuja, are you sure hauko una date mtu ya wakati
Kulikuwa na mtu mwenye nilikuwa na date but sasa ikabidi tu nimwache juu alikuwa ameshaniambia ananipenda. Pia mimi nikamwambia nimempenda na tukapendana hadi saa hii.
ukaachanisha ule mwingine? Sababu yenye ilifanya ukaacha ule wakuja kwa huyu ni gani?
Niliona ako tu, yaani ako na heshima, ni mtu caring. Hivyo.
Hii time yenye our girl here alikuja kwako, ulikuwa una date mtu?
No.
Ulikuwa umekaa single for how long?
One year.
One year yote?
Yeah.
Kitu gani yenye keep single for that long?
Unajua sio wanadamu tunakuanga tofauti, kila mtu ako na roho yake. Unajua unaweza pata mtu ukampenda na akupendi, na kuna mtu anakuwa na roho ya kupenda moja, unacheki, na kuna mtu wa kupenda penda. So mimi niko na roho ya kupenda, unaona? So roho yangu ya kupenda nikaona ai, sina mtu wa kupenda kama penye mimi napenda, ikabidi nikae hiyo muda na like nikaona hiyo demu ananipendeza, nikaona kuendelea kukaa hivyo haiwezekani, ikabidi urembo wake ikanibidi ni approach.
So mipango yako wewe na yeye ni gani as a man?
Okay, so naweza sema hivi, mimi mipango yangu kwa mimi niko ready kumchukua hivyo, na pia tumeelewana, nataka akuwe bibi yangu tuishi pamoja,
Mami, ukiangalia our boy here ni mtu mwenye unaweza kubali kuoleka ukae na yeye? Are you sure?
Yeah.
Ni kitu gani nakuonyesha kwamba anaweza kuwa a good husband
Yaani nikimwambia kitu ananielewa. Naona tu naweza kaa na yeye.
before yeye akuje kwa maisha yako? Ule mtu mwenye labda watu ambao umedate pale mbele hawakuwa watu wa kukuelewa.
Alikuwa tu sumbua.
Okay, so umesema mmekaa pamoja for how long?
3 months.
3 months. Na mna plan kukaa pamoja?
Yeah. Bado hatujaamua siku.
When are you planning kumleta mwanze life pamoja?
Hata kama ni saa hii. Yeah.
So shida ni nini inafanya mkae pamoja?
Okay, siwezi sema ati kuna shida, lakini ni venye unajua kila kitu inakuwa na mambo, unacheki, kila kitu inakuwa na mipango. Yeah.
In that 3 months umemcheat. In that 3 months umemcheat. Umekuwa pure. Unamshuku. Anakaa mtu wa kucheat.
Vile naona but siko, yaani siko sure na yeye sana but sijui kama ananicheat.
Kwa hiyo miezi 3, are you sure hujamcheat?
Ai, wapi, mimi sikwangi mtu wa kucheat man, mimi nakuanga na serious relationship. Yeah.
So dem sasa ku approach ama msichana kuja kwenye DM yako, nini ambacho wewe unafanya?
Huwa namwambia niko na bibi. Eh.
Kuna mtu mwenye amekuapproach, watu ambao wamekuapproach saa hii now that you are in a relationship,
Eh.
umemalizana na wao aje?
Mimi naambia niko na mtu na nataka kuoleka.
So ni hivyo tu.
Eh.
So saa hii yeye ndo number one.
Lakini bado kuna number 2, number 3 mwenye yeye akifeli unaweza enda kwao.
Ai, hapana.
So ni yeye tu.
Yeah.
Do you have another option kama si yeye, option 2, option 3?
No, afadhali nikae single.
Okay. Sawa sawa. Lastly, ambia yeye kitu ukimwangalia kwa macho.
Nakupenda.
One thing ambayo unaweza ambia your wife to be,
Nakupenda sana, sitai kuacha. Yeah.
ni kitu gani ambacho ungependa yeye abadilishe?
Okay, like sioni ako sawa tu kwa kila kitu.
Umeridhika na kila kitu.
Yeah.
Anything ambayo ungependa yeye abadilishe ni nini?
Mimi nataka tu abadilishe tu groups, groups, groups,
Unasikia? Abadilishe nini?
groups.
Groups. Sawa sawa. Anyway, before nimalizie kwanza, I want to know this. Mna expect watoto wangapi if you guys get married? Acha nianze na wewe.
Wawili.
Wawili. Wametosha. Kuna mtoto mwingine nje?
Mmoja haya.
Mmoja. Sawa sawa. Una expect watoto wangapi mkiingia kwa marriage?
Wawili.
Wawili. Do you have any kids?
I have one.
One. So uko sawa na yeye kuwa na mtoi?
Kabisa.
Uta step up as a dad. Utakuwa baba wa huyo mtoto.
Yeah.
Are you ready kumkubali the one kid ambaye ako naye? Uko sawa. So nataka kujua hii. Amekuintroduce kwa kwao ama kwa mtu yeyote ambaye ni wa kwao?
Bado.
Bado.
But kwa kazini zake tu peke yake ndio wananijua.
Ni wazazi, mabrothers hawajui bado. Mbona hujamintroduce?
Like ni venye tujaipata time, ni venye anakuanga busy hivi, mimi kwa busy, lakini hii December sasa ndo natarajia hivi at least hata tuende na yeye nyumbani. Yeah.
Thank you so much guys for your time.
Okay.
Eh? This is Masiga TV. Mwende msubscribe pale YouTube, TikTok, mtaona content yenu pale.
Okay.
Thank you so much for your time.
Shukran.
Yeah.